Na sasa turejee hapa nchini ambapo mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA imebuni mfumo wa habari kwa abiria, yani Passenger Information System au Passenger Information Display PIS, inayoruhusu mtu kupata taarifa kuhusu eneo na muda wa kufika mabasi yote ya mikoani. Tutapata ufafanuzi zaidi wa kina kuhusiana na hilo.
Yeah, kabisa kwa wasafiri tunaweza tukasema ni habari njema. Sasa hivi safari za kwenda mikoani ni saa 24, na wakati maboresho haya yanaendelea, tunatamani kuona maboresho mengine ikiwemo mifumo ya taarifa kwa abiria wanapotumia usafiri huu wa mabasi. Sasa hapa tunaye mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa ardhini LATRA, Salum Pazi. Pazi, karibu sana.
Nashukuru sana Goodluck.
Tumesikia taarifa ya Hilda hapo kuhusu mfumo mpya ambao mmeubuni ambao sasa utaanza kutumika.
Ndio.
Sasa sijui kama tayari umeanza kutumika.
Umeshaanza tayari.
Umeshaanza kutumika eh?
Ndio.
Hebu tuambie ni mfumo wa namna gani?
Huu mfumo ni matokeo ya ule mfumo mama wa kufuatilia mwenendo wa mabasi kwa maana ya mfumo wa VTS.
Yes.
Nadhani mtakuwa mnaufahamu, maarufu kama watu wengine wanaita kingamuzi, ambapo sasa hivi mabasi yote yapatayo sasa hivi 10,250 yameunganishwa.
Yeah.
Kwa kifupi, mabasi yote yanafanya safari za mikoani na nchi jirani yameunganishwa na mfumo huu wa kufuatilia mwenendo wa mabasi. Sasa sisi LATRA katika kujiongeza kuangalia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba mifumo inatakiwa isomane. Kwa hiyo pamoja na kwamba mifumo mbalimbali ya serikali inasomana, tukajaribu kuangalia pia tufanyaje ili abiria aweze naye kunufaika na sisi, kwa sababu tunayaona mabasi yote, vile vifaa kwenye mabasi vinatuma taarifa. Kwa hiyo tukasema tutafute dirisha la kwanza, tulitafuta dirisha kwa ajili ya mmiliki wa mabasi, yeye anaweza kuyaona mabasi yake yote. Tukasema na abiria ambaye anataka kusafiri au anasubiri mgeni kutoka vituo mbalimbali aweze kujua basi liko wapi sasa hivi na linategemea kufika baada ya muda gani, kama ilivyokuwa kwenye airport.
Ni kama hizi
Ndio, kama ukifika airport kuna screen unaona kampuni fulani ya ndege inatarajia kufika saa fulani,
Kujua ina dakika ngapi kufika.
dakika fulani au tuseme ni kama tunavyotumia hizi usafiri wa kutaxify, Bolt,
na huu mfumo
Usafiri wa
hizi
usafiri wa mtandao.
mtandao wa
za ku request kwa mtandao.
Unaona kabisa huyu mtu kafika sehemu fulani, si ndio? Kinakuwa kitu kinachofanana na hicho.
Ndio, lakini hii tumeboresha zaidi.
Yes.
Huu mfumo unajulisha pia kwanza sasa hivi yuko wapi, kwa sababu kwenye ndege huambiwi sasa hivi yuko wapi, unaambiwa tunatarajia kufika sehemu fulani, lakini mfumo unakujulisha sasa hivi basi liko sehemu fulani, linatarajia kufika baada ya muda gani.
Yeah.
Lakini pia unamruhusu mtu ambaye yuko ndani ya basi anaweza akakagua speed, kwa sababu unakuta wakati mwingine unaweza ukadhani gari langu labda linakimbia sana, ili basi nilopanda. Ana uwezo wa kupitia kwenye ile anwani tuliyoiweka ya pis.latra.go.tz. Hata sasa hivi ukiingiza, kwa sababu uko live, ni mfumo ambao una uwezo ukaangalia speed pia ya basi, kwamba basi langu linakimbia sana au linatembea mwendo gani. Kwa hiyo unaingia kwenye anwani kama kwenye ile sehemu, kama ni Google au kama unaingia kwenye ile browser, kama unataka kuingia kwenye mtandao, unaandika anwani ifuatayo
Hebu rudia, unatumia, unaingia? Yes. Yes. PIS.
pis.latra.go.tz.
Ndio.
Jaribu kuingia hapo sasa hivi utaweza kuiona.
Yeah.
Inakufungulia huo mfumo, kwa sababu ni mfumo ambao hauhitaji hata kufanya installation, sijui Play Store wala nini.
Hamna kupakua.
Aha.
Ni moja kwa moja inaungana na kanzi data yetu.
Huko huko. Okay.
Kwa hiyo ukishafunguka pale itakupa njia. Unataka tu ujue upo kwenye kituo fulani cha mabasi, unataka ujue basi lako liko wapi linalokuja, au basi kama mgeni unamsubiri, unataka ujue yuko wapi na anafika saa ngapi.
Yeah. Maana hapa kuna vituo vya mabasi, bus stations na mwendo kasi wa
Ndio mwendo kasi wa basi. Sasa mwendo kasi inakuwezesha wewe mwenyewe kuweza kukagua. Kwa wakati mwingine unaweza kusema naona kama basi langu linakimbia sana. Kwa kweli sasa hivi nidhamu ya madereva imeongezeka sana, kwa sababu madereva wanajua kila kitu kinarekodiwa kadri wanavyokwenda. Kwa hiyo wewe unaweza ukaingiza pale namba ya basi lako.
Okay.
Ukishaingiza namba ya basi, unajua tayari basi langu linatembea, itakupa spidi 10 za mwisho ambazo zimetumwa kwenye mfumo la basi hilo hilo, na ambayo inakuwa iko live.
Yeah.
Kwa hiyo maana yake utapata spidi za muda huo ambao basi linatembea. Pia kama mfano unasubiri mgeni sasa hivi, huna haja ya kwenda kukaa stendi muda mrefu. Utaweza tu kujua tu amepanda kampuni gani na namba ya basi.
Yes.
Kwa hiyo utajua sasa hivi yuko Mlandizi, sasa hivi yuko Kibaha. Unaweza kusema sasa akifika Kibaha ndio utaanza kwenda stendi kumsubiri.
Sasa Salum Pazi bwana, hiyo kwa wale watu ambao wanasema bwana niko sehemu fulani, amwambia mkewe au mumewe kama hebu nipe namba
Unaweza ukafuatilia moja kwa moja.
Ya basi.
ya basi.
Ni kweli.
Anaweza kukamatwa kirahisi.
Ni kweli. Na ndio teknolojia inapunguza ile udanganyifu, na hasa watu wa huduma, baadhi ya watu wa huduma au wale mawakala ambao sio waaminifu.
Ujanja janja ile.
Ilikuwa unaweza kufika na kuambia umekata tiketi ya basi fulani, hilo basi halipo.
Hilo basi mbona limeshakufa, hilo basi haliji, limeharibika. Kwa sasa hivi unaingia, hata jamaa mmoja alikuja pale kwenye banda letu Sabasaba akasema mimi nimeweza kumwaibisha huyu bwana, ananiambia basi hilo haliji, limeharibika.
Yes.
Akaingia pale akamwambia basi mbona naliona.
Ili amhadaye achukue basi lingine.
Ehe, alitaka kumhadaa ili aweze kufanya kitu kingine. Anaambia badilisha, labda kata basi hili lingine, ile ulilokata wewe tiketi lina shida. Kwa hiyo vitu kama hivyo tumeviondoa kabisa.
Kwa hiyo huu mfumo ni mabasi yote mtu anapoenda, yani anayesafiri kwenda popote, sio?
Ndio, mabasi yote ya mikoani na nchi jirani ukiacha daladala. Na ni bure, mtu yeyote anaruhusiwa kutumia. Tunasisitiza tu hiyo anwani mtu aweze kuifahamu.
Yeah.
Unaona? Tumie
Tukumbushie tena hapa ni
PIS
pis.latra, LATRA kwa maana LATRA, ndio LATRA, spelling za LATRA, alafu mwisho .go.tz.
pis.latra .tz. Mimi mwenyewe nimeingia hapa nimeona vitu vipo hapa.
.go.tz.
Kwa hiyo unaweza ukajaribu hapo, au mtu yoyote mtazamaji anaweza kajaribu aone kuna ule mfumo
Sasa
Lakini sasa si haiwezi kuja kwa sababu huna basi ambalo umepanda ambalo unaweza ukaweka.
kama una
yani hapo unachagua uko stendi gani, kitu ambacho labda nilikuwa sijaweza kueleza vizuri kwamba
Yes.
namna ya kutumia sasa.
ukishaingia pale inakuruhusu vituo vya mabasi.
Vituo vipo hapa.
Unasema sasa, kwa mfano unaweza kusema niko kituo cha mabasi cha Magufuli Dar es Salaam, itakuonyesha mabasi yote yanayokuja kwenye hicho kituo.
Okay. Yeah.
Kama liko Morogoro, liko Lindi, liko Mtwara, linakuja hapo litakwambia, na hapo linatarajiwa kufika saa ngapi.
Yeah.
Na hiyo screen mabasi yanaenda yanabadilika kama unavyoona ile ya airport, kwa sababu ni mabasi mengi yanabadilika badilika, lile la kwako litakuja na la mwingine litakuja.
Mtandao ndio huo na namna ambavyo inaonekana.
Tunashukuru hiyo inaonekana vizuri pale.
Aha. Mwenyewe niko kwenye simu yangu hapo. Vyote anavyoongea naviona hapa.
Ndio unaona hivyo,
Ni kweli.
Kwa mfano mimi nimeingia kituo cha
ukibonyeza unaona vituo kama ambavyo inaonekana hapo.
Unaweza kuchagua kituo kwa mfano cha Magufuli, ambapo pale Magufuli pia kuna screen inaonyesha mabasi yanayokuja.
Arusha, Babati, Bukoba, Bunda, inaonyesha hapo
Tumeweka sisi screen kubwa. Sasa unaweza ukachagua.
kwa mfano mimi nimeingia
mikoa yote. Tutumie hii ya pamoja.
Umeingia ingia, jaribu kuingia mfano Magufuli au 88 Dodoma.
hebu aingie kituo chochote hapo tuone.
Ingia kwenye kituo chochote.
Chochote. Sasa 88 Dodoma, Magufuli bus stand ya Dar es Salaam.
Magufuli. Mimi niliingia Arusha, kile cha Arusha pale.
Unaweza ukaingia, lakini kuna baadhi ya vituo hasa hivi ambavyo tunafanyia sasa hivi majaribio, kwa sababu mfumo tunataka watu wautumie, watupe majibu. Vituo hivyo ambavyo nimekutajia na vingine vingi tumeshaviwekea taarifa nyingi sana, yani
Kwa hapo mmeweka mikoa. Kwa hiyo bila shaka akiandika Dar es Salaam, tukiandika Dar es Salaam ndio
Dar es Salaam, yes.
ndio itaonesha, au unaweza kuandika
hapo.
Hiyo hapo, hiyo hapo.
inaonekana na unachagua.
Ukiingia Dar es Salaam, Magufuli Bus Terminal imeandikwa hapo, unaingia
Hebu tuingie Dar es Salaam hapo tuone mabasi ambayo
Utaona.
nafikiri bonyeza pale kwenye magari.
here magari.
Ndio magari, ndio.
Hapa tutaona tu magari ambayo yako.
Sasa faida zake ni zipi kama ambavyo umetujuza?
Ndio. Faida ya kwanza ni kuondoa udanganyifu wa aina mbalimbali. Pili, wanasema mtu mwenye taarifa ni tofauti na ambaye hana taarifa.
Yes.
Mtu mwenye taarifa ni mtu mwenye uweledi, anaelewa, anajiamini kwamba sasa hivi una uhakika kujua basi liko wapi, una uhakika kujua basi linakimbia kwa spidi kiasi gani. Kwa hiyo inakuwezesha wewe kuwa na yani maamuzi yako yanakuwa una uhakika, unakuwa na amani nzuri, na pia kwa kuwasaidia watu.
Na taarifa.
Sasa tunajua watu wengine pengine hawana muda wa kuingia huko. Kwenye hizi stendi zote tunataka tuweke screen kama ilivyo airport, mtu akifika aone mwenyewe.
Yeah.
Ila kwa sasa hivi stendi ya Magufuli Dar es Salaam na Dodoma 88 tumeweka tayari, kuna screen kubwa, mtu akifika pale anaona mabasi yanayowasili.
Na hii ina tofauti gani na VTS? Kwa sababu ulisema VTS ndio mfumo mama, sasa hii inakuwa chini yake. Utofauti wake unakuwa wapi? Kama mtu anaweza pia akafuatilia huku.
Ni kweli. VTS ni mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari ambapo tumeunganisha mabasi yote yanayofanya safari za mikoani na nchi jirani, pia na baadhi ya treni za TRC na TAZARA tumeziunganisha kwenye huo mfumo. Kwa ule mfumo una vifaa kama mfano wa simu janja kama hii ambavyo vimewekwa ndani ya kila basi au kila chombo ambacho kinasafiri ambacho kilichounganishwa. Kile kifaa kina uwezo wa kutuma taarifa gari ilipo na mwenendo, sio tu mwendo, mwenendo kwa maana ya tabia, kama kuna ajali, kama kuna breki ya ghafla na vitu kama hivyo. Taarifa zile zinatumwa kwenye seva zetu.
Yeah.
Sasa sisi ndio tukasema huu mfumo tofauti yake na VTS ni kwamba huu mfumo ni dirisha tu moja. Tumemfungulia abiria naye anufaike na hizo taarifa, kwa sababu sisi tunaona mabasi yote. Angalau abiria basi aweze kunufaika na yeye. Kwa hiyo tunazidi kubuni mifumo mbalimbali. Kuna mfumo ule wa LATRA app, ukiingia Play Store wenyewe unamwezesha abiria kuangalia hadi vituo vya daladala na nauli za daladala. Unamwezesha kukagua leseni ya basi, je, iko hai au sio hai. Ni katika njia mbalimbali ambazo tunaenda kwenye mambo ya paperless. Sasa hivi hata mambo ya kuprint leseni tunasema mtoa huduma mwenyewe, mfanyabiashara ana print mwenyewe leseni akiwa ofisini kwake. Tunaondoa yale mambo ya mtu kuja kupanga foleni na nini. Mifumo isomane kama anavyosema Mheshimiwa Rais, na sisi sasa hivi tunazidi kuboresha kwa ubunifu zaidi ili Watanzania wafurahie.
Lakini mnawahakikishia vipi watumiaji kuhusu ubora wa mtandao wenyewe? Kwa sababu wakati mwingine pia Unakuta demand inapokuwa kubwa,
Ndio.
Watumiaji wanakuwa wengi na mtandao unakuwa taratibu.
watu wanakuwa wengi, mtandao unakuwa mzito, unakuta mtu anaingia pale ina load muda mrefu, mtu mwingine anaona sasa hii changamoto.
Aha, ndio.
Mmehakikisha vipi kurahisisha hilo?
Kwa kweli tunahakikishia mfumo wetu uko thabiti sana, kwa sababu huu mfumo unatunzwa au unahifadhiwa na mamlaka ya serikali mtandao, yani ile mifumo mikubwa ambayo ya serikali ambayo tuna uhakika muda wote kuna wataalamu wanaangalia, hata kama kuna shida mbadala unapatikana mara moja. Na ndio maana hata kwenye majaribio yetu mpaka sasa hivi hatujapata malalamiko ya mtu kwamba anasema kasi ni ndogo labda au mfumo unakwama. Tunajua kama kuna watu wataweza kutumia, wanaweza kutupa maoni ya kuboresha, lakini kwenye spidi kwa kweli uko vizuri
Ndio. Umesema ni mfumo wa taarifa kwa abiria.
kwa abiria. Ndio.
Maanake ni kwamba kama abiria ataona changamoto kwenye basi
Ndio.
Anaweza akatoa taarifa
labda ya mwendokasi, anaweza akatoa taarifa. Kwa hiyo kwenye huo mfumo anatoaje taarifa ambazo zinawafikia nyie sasa
Ndio.
kama ana malalamiko.
kama ana malalamiko?
Malalamiko kikubwa kabisa ni kwamba kuna namba zetu za kituo cha huduma kwa wateja ambayo ni 0800 11 00 19.
Yeah.
Pale kwenye 19 pia unaweza ukaweka 20. 0800 11 00 19. Nadhani unaona pale tumeweka moja kwa moja, zinaonekana namba zetu za kutoa taarifa.
Hapo ndio naweka kuna
Au ukiingia tu kwenye tovuti yenu ipo pale tayari.
Kwenye tovuti ipo, na kwenye huo mfumo pia
namba.
Yes.
kuna namba tumeweka pale mtu aweze kutoa taarifa. Lakini cha kukumbuka ni kwamba sisi pia tunafuatilia, yani mabasi yote tunayaona, na nidhamu ya madereva imekuwa iko juu sana, kwa sababu dereva anakuwa anajua sasa hivi mfumo unamuona.
Yes.
Kwenye mfumo wa VTS pia tunamuona nani anaendesha gari sasa hivi, kwa sababu madereva wale waliothibitishwa
Yes.
Wameorodheshwa na ndio hawa na
wameorodheshwa, unasajiliwa kwenye mfumo, anapoingia kwenye basi ana punch.
hata wale wanaopokezana kwenye safari ndefu.
Hata akibadilika, akipanda dereva mwingine kwenye mfumo pale ana punch, unamsajili dereva mwingine, tunajua sasa hivi ni fulani anaendesha.
Asante sana,
Naam.
Pazi, tunakushukuru sana bwana.
tunakushukuru Pazi.
Sisi kama abiria tumeelimika.
Ehe. Tunashukuru sana, tunashukuru sana, tunawakaribisha mtumie sasa. Mtumie fursa hiyo.
Mimi niko tayari, usiona mwenyewe nimeingia kwenye simu yangu.
Ehe.
Kwa mimi nikiwa nafanya safari zangu na nini au na kuna mtu nampokea, naangalia tu kwenye mfumo.
Ndio. Basi msipate wasiwasi, lakini mfahamu tu vizuri kwamba maeneo yetu ya udhibiti ni hata kwenye usafiri wa reli kule, ukipata changamoto pia tunaweza mkafikisha mambo yenu LATRA.
Yes. Na ni mfumo huu unatumika au kuna mwingine?
Kwenye treni kule kuna mifumo tofauti, lakini unajua treni hizi za umeme na mambo ina kidogo mfumo wake uko tofauti na hizi za kwenye mabasi.
Bado Ambao bado hamjauweka kama huu.
Ehe, lakini kikubwa tu watu wajue kwamba nauli ndio hizo tumetangaza, nauli za, kwa sababu sisi ni wadhibiti wa kiuchumi na kiusalama kwenye huduma ya reli. Kwa watu wajue kwamba LATRA inaendelea kufuatilia mpate huduma nzuri ya usafiri wa reli Dar es Salaam mpaka Morogoro, na hivi karibuni zitaanza Dar es Salaam mpaka Dodoma.
Dodoma.
Basi Watanzania wafurahie kwa kweli matunda ya nchi yao.
Asante sana Salum Pazi,
Nakushukuru sana Pazi.
Nao.
tunakushukuru kwa hili. Tunakamilisha hivyo. Ni mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Usafiri wa Ardhini LATRA, na ndivyo ambavyo tunakamilisha hivyo. Kuna ujumbe hapa kutoka Abdalla Kitwana Nzega, anasema anawapongeza LATRA kwa huo mfumo, ila nchi yetu bado ina changamoto katika huduma za mabasi hasa katika vituo vya mikoani. Akasema mfano baadhi ya abiria hudhulumiwa katika nauli ambazo si halali hasa katika barabara za vumbi, hivyo waweze kusimamia zaidi haya. Bila shaka maoni hayo umeyapokea pia. Asante sana Nzea kutoka Nzega, Abdalla Kitwana.
Nimepokea.
Tunakamilisha hivyo.